Mimi napenda kuwa mkweli sana. Na saa nyingine nafikiri mdomo wangu saa nyingine unaweza kaniponza. Lakini kwenye ukweli bahati mbaya na Ramadhani lazima tuseme kweli. Leo man of the match is the referee.
Referee.
Yes, man of the match.
Kwa nini?
Ndio ame decide game. Ndio ame decide game. Wenye akili zao na wenye fahamu zao za mpira na watu wa mpira, sio waliokuja na mbio za mwenge kwenye mpira. Wameona mpira mchezo wa wazi sana.
Tukio lipi kocha ambalo naamini mwamuzi aliliamua likawapa faida?
Ukienda kuangalia marudio mtaona ile penalty tuliyonyimwa na penalty waliotoa. Kama yeye ana declare ile penalty aliyotoa ni ya kweli, basi atanisamehe mimi. Na kama penalty aliyonyima ile kwamba haikuwa kweli, basi anisamehe mimi. Lakini kwenye football iko hivyo. Mimi sipendi sana kuzungumzia hawa wapiga filimbi, kwa sababu na mimi the end of the day mpira ni mchezo wa wazi. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imekwisha salama, tumepoteza, tunajipanga na mchezo mwingine. Lakini naomba watu waangalie, kuna sisi binadamu, nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo makosa ya binadamu yapo, watu wakika kama makosa, lakini mtu anafanya makusudi, anafanya the same kosa huko, analiamua hivi, anaamua hivi. Kwa kweli sisi tunapata taabu sana.
Naamini walistahili sare ama ushindi leo.
Mimi nasema matokeo achana nayo, kila ambacho mtu ana deserve kupata na apewe. Mchawi ni mtu mbaya sana, lakini kama kuna haki yake ya msingi basi na apewe na uchawi wake. Lakini tabu ndio hivyo. Lakini mimi nakubaliana na matokeo, lakini nimesema haya ni maoni yangu mimi kama mimi. Mimi kwenye mpira muda mrefu sana sana nazeekea kwenye mpira huu. Kwa hiyo nafahamu la ukweli, la makusudi, la kibinadamu, la kudhamiria, nalijua.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.